Madereva nawapongeza sana, na kwa hali hii lazima nimsemee Mheshimiwa Rais kwamba nimemwona namna alivyokuwa analizungumza jambo hili, na mimi naamini atakuwa nawashukuru na kuwapongeza sana kwa utulivu wenu. Tuache magari yetu ya ndani ya nchi yapeleke mizigo, yatuletee fedha. Tuache magari ya nje ya nchi yaingie Tanzania yalipe kodi, na huku kote huku gari hilo litahudumiwa na watu zaidi ya 1000. Ikitoka Tunduma hapa itasimama hapo, itajaza mafuta, breki haikamati vizuri, atanunua breki fluid kwako Gongo, atakwenda Mlowo, jua saa 12 ishafika, lori haliwezi kwenda, taa halina, lazima atalala guest house, hajapata hela, hajafika Dar huyo, mimi nazungumzia Mlowo tu, hajafika Mbeya, hajafika Njombe, hajavuka milima Kitonga, atatuachia mihela humu mpaka Dar es Salaam. Jamani, hatujatajirika tu, ndio tunachokitaka sisi. Waacheni Wazambia walete malori yao, na takwimu za idadi ya malori sasa zimeongezeka sana kwa mwaka jana tulipolinganisha na miaka iliyopita, malori yameongezeka sana, na kwa siku hapa malori yanayopita zaidi ya 900 kwa sasa toka 700. Haya yote yanaacha, hata kama itakuwa ni shilingi 5,000 5,000, ni chochote kitu kinasaidia kwenye uchumi wetu. Ndugu zangu wa Tunduma, ndugu zangu wa Tanzania, popote mlipo, mjue kwamba biashara hii ni kubwa mno Tanzania.